Daddy expert.
Yeah.
Yani daddy kama ni mshua alafu expert.
Daddy Expert. Yaani mtaalamu wa kazi. Unaweza ukasema hivyo.
Yani baba wa kazi.
Mtaalamu wa kazi, baba wa kazi.
Karibu sana na daddy.
Asante sana.
Umemwona Daddy mwenyewe lakini amepiga kokoto fulani hivi.
Yaani ukiliona tu unaona namna gani. Mnyamwezi yani, tattoo ni rangi inazingatiwa, ma sunscreen unapiga ma sunscreen jua ili.
Nakubali, nakubali. Ngo nini? Kama kawaida tu, unajua.
Ma vitamini C manini.
Matunda muhimu sana. Unajua katika kazi zetu, unajua unapokuwa unafanya kazi ya nywele lazima uzingatie vitu kama hivyo.
Okay.
Hivi upate protini ya kutosha ili nywele
Mm.
Kuna ile sasa hivi ukienda ukipigwa ile papo, ukipigwa pigwa kuna kinatumbuliwa kidude fulani pap.
ikae.
Wanasema ni vitamini C sijui na nini, unapakwa pakwa hivyo. Mbona mambo ya ajabu tena hapa? Zamani huko ukipiga spirit tu imeisha hiyo.
Zamani ilikuwa kupiga spirit pamba, lakini sasa hivi biashara imebadilika kidogo, imekuwa up to date.
Mm.
Watu wanajiongeza, kwa hiyo mteja akija anapata huduma nzuri kiasi kwamba ni akitoka pale anakuwa anakubali kwamba kweli saluni sasa hivi iko vizuri.
Sawa sawa. Sawa sawa. Bana Dadi hapo unamuona ni kinyozi, unaweza kusema hivyo.
Ndio.
Leo tupige stories za kinyozi tu.
Mm.
Wanasema fundi mzuri ni kinyozi kwa sababu kichwa umwachii.
Nyozi mnamaliza naye.
Lakini wengine ukimwachia kitu chako hapa, mieyusho njoo kesho, njoo kesho.
Unaondoka naye.
Kinyozi na mazana naye hapo hapo.
Kweli.
Hapo hapo.
Labda umeme tu uzingue. Lakini sasa hivi kuna majenereta na nini.
Of course na si kiwembe kipo pia. Kwa sababu kinyozi mzuri pia kapitia huko kwenye wembe na vitu kama hizo. Ndio.
Anaitwa Dadi kutoka Nevada, Nevada Barber Shop.
Ya Nevada.
Jamaa wanatisha sana. Wapo kila sehemu, Dar es Salaam na nini.
Noma no. Wako Sinza sasa hivi tunaona pale Lufungila pale
Palestina pale Lufungila, Mwenge Lufungila.
Mwenge, Lufungila, Buguruni, wako sehemu kibao.
Buguruni. Ya kwanza mimi niliona ya Palestina Sinza.
Sinza.
Ya.
Sawa sawa.
Sasa nikaona wametanua tena wigo, hongereni sana ba.
Asante sana.
Bana tuzungumzie hiyo biashara ya kinyozi. Hatujawahi kupiga story kabisa kuhusiana na mambo ya vinyozi na nini.
Ndio.
Yes.
Sasa mimi ngoja nianze na swali.
Okay.
Nianze mimi, hilo litunze itakuwa la pili. Vijana wengi wamekuwa wakilalamika kwamba wale dada wa saluni ni chanzo cha wao kutokujenga na kwa maendeleo, kwa sababu za zile huduma wanazozipata zinawapagawisha mpaka wanaonga pesa zote.
Ni kweli unachoongea kwa sahihi. Sema biashara bwana inataka uvumilivu sana kwenye biashara. Kwa hiyo inatakiwa unapoenda kufanya huduma ni wewe mwenyewe maamuzi yako mteja.
Mm. Mm. Mm.
Ushaelewa? Kwa sababu unajua mtu akiangalia ngozi yako ilivyo anajaribu kushawishi ili uweze kuingia kwenye line na uweze kupata service nzuri yenye ubora zaidi.
Mm. Mm. Mm.
Umeelewa?
Eh.
Kwa hiyo sasa unapopata huduma kama ile, kwa hiyo mteja anakuonyesha product, bwana, kutoka na ngozi yako una product hii na product hii, ukitumia ngozi yako inakaa katika react, unakuwa katika ubora wa hali ya juu.
Mm. Mm.
Basi na kuna huduma zingine za extra ambazo unaweza kufanya, kwa sababu huduma ya saluni ni huduma ambayo iko tofauti kidogo na huduma nyingine.
Mm.
Alafu saluni ile ni duka tuseme, ndio inaitwa barber shop.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inakuja kwamba hamna binadamu hapendi kupendeza kwa ufupi.
Mm.
Kila binadamu anapenda kuwa smart.
Eh. Mm.
Na ukizingatia kwa upande wa ngozi, ngozi ndio kila kitu kwa binadamu.
Mm.
Kwa hiyo sisi ukipata mtu ambaye anakuhudumia vizuri kwenye masuala ya ngozi, unapata product nzuri, ngozi yako inakuwa katika ubora.
Mm. Mm.
Kila mtu akipita barabarani anakusifia, anakuwa safi sana.
Mm. Kuna namna wanachezaga na vichwa vyetu vile, yani zile.
Unaelewa? Sasa ile inaitwa head massage ambayo ukifanyiwa kichwani, kama kuna mwingine anakuta na stress, katoka kazini, unakuta amegombana na watu au mke wake nyumbani hivi na hivi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa akipata pale anapata huduma nzuri, anafanyiwa massage ya kichwa, anakuwa yuko fresh, akili inatulia safi kabisa.
Mm. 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 Mm.
Yani unakuwa poa vizuri.
Sawa sawa.
Sawa na kwenye kunyoa, kinyozi mzuri yukoje? Nini sifa ya kinyozi mzuri?
Kwanza kinyozi mzuri ni yule ambaye anazingatia muda na anazingatia nidhamu ya mteja na ubora wa kazi.
Mm. Mm. Mm.
Unajua vinyozi wengi wanachokosea hawapati sheria ya kazi na kanuni.
Mm. Mm.
Kwanza mimi ninachoshukuru kazi yangu hii nimesomea, alafu la pili nimejifunza kupitia, unajua nimefanya kazi BM.
Mm. Ah. Mm.
Kwa
BM ilikuwa
BM ile kitambo hiyo.
ya
zamani kitambo sana.
Nakumbuka movie ya Girlfriend ile, TID Boy J Mo,
kitambo nimefanya kazi BM.
Ule msaluni ulikuwa na jamaa alijibrandi sana.
yes. Kinondoni hiyo, yes.
Ipo.
Ipo mpaka leo.
Iko Kinondoni.
Okay.
Ipo Kinondoni pale.
Ushindani umekuwa mkubwa lakini sasa.
Ushindani umekuwa mkubwa, lakini bonge moja la saluni, afu jamaa wanajua sana kwenye masuala Ya nywele, yani tiba ya nywele wanajua, wako vizuri.
Sasa umesema umesomea nini? Umesomea unyozi, kinyozi?
Yani unajua sasa hivi biashara imekuwa kubwa, kwa hiyo ukiingia kwenye mtandao unajifunza vitu vingi zaidi.
Hivi kinyozi hakuna mwongozo wa kufundishwa vyuoni kama VETA na nini hawana?
Bado sijafanya research, lakini research nadhani ipo, watakuwa wanafanya.
Fundi.
Kweli kama kuna kweli mtu ame graduate kwa ajili ya kinyozi.
Inaweza kuwa ni subtopic yani katika zile course unasoma
Labda subtopic. Lakini sasa inatakiwa iwepo, yani iwepo official topic.
Kweli kabisa kinyozi.
Yani kabisa, yani kinyozi, yani mitindo mbalimbali. Kwa sababu nao ni huduma kama kuna makeup, si ndio zipo?
Yes, makeup vyuo vipo, yes, vyuo vya urembo.
Sasa inatakiwa pia kwenye huo urembo iwepo nao na kinyozi.
Kwa sababu unajua wabunge, mawaziri wote wanabidi wapendeze ili waonekane katika muonekano mzuri, inabidi wanyolewe, yani haipingiki. Kwa hiyo swala la saluni ni muhimu. Umeelewa? Na sasa hivi kuna taratibu wa kuotesha nywele, watu wenye vipara, na watu wanaonyesha. Yaani biashara imekuwa tofauti kidogo.
Na zinaota kweli ama Tunaona kuna hizo dawa mitandaoni.
Sasa ina option. Zipo dawa za kuotesha nywele, alafu kuna mawigi ambao wanabandika, lakini uruhusiwi kuoga.
Kwa wanaume wanavaa mawigi.
Kwa Mawigi.
Wanaume wanavaa mawigi?
Yeah. Yaani inakuwa kama sasa hapo kuna option. Unachagua mwenyewe. Unaweza kuoteshwa Au ukavaa wigi.
au ukavaa wigi. Hiyo ya kuotesha kwanza ilikuwa ni kweli ama
Ni kweli.
Zinaota.
Zina clinic ipo Mikocheni, unafanya huduma unaotesha nywele zinaota.
Kwa muda gani?
Kuna mionzi wanakuchoma tu.
Kwa muda gani zinaota? Kwa mfano kuna kipara.
Kwenye kipara.
Au nywele zimerudi ndani kidogo kama mimi.
Sasa wana utaalamu wao wenyewe ambao wanaofanya. Nadhani wiki mbili nywele zinakaa vizuri. Zinaona kabisa, unaona mabadiliko.
Na mawigi yao inakuwa ni bei gani?
Mawigi anakuta 150,000.
Ni kadogo tu.
Kwa hiyo kumbe kuna
nywele hizi za kwako zinakuwa zinatengenezwa, zinamenywa, zinanyolewa fresh, zikishanyolewa zinachukua, zinawekwa na gundi, zinaunganishwa, zinakatwa vizuri, unapendeza.
Nevada mnafanya hiyo huduma?
Huduma hiyo kuna baadhi ya wateja wengine wanahitaji, lakini wengine hawapendi kwa sababu sisi hatuna wateja wa vipara wengi.
Kwa hiyo kuna mabrazameni kibao wamevaa mawigi, wanaume mjini hapo.
Wapo wengi tu. Kwa sababu wapo, huwezi kujua kwa sababu unajua utaalamu.
Na hujui.
Sasa masharti yake ndio
Oya, Musari, dereva Musari, kuna watu wanavalisha mawigi bwana, kina Oscar Urasa. Watu wavae
Oscar.
Kikofia wanavaa.
Zuchu, nikikuona umevaa wigi nakuita Zuchu wewe. Labda nisijue.
Mnaita kikofia?
Kikofia huwezi kujua.
Sawa sawa. Twende katika kokoto. Wewe mwenyewe umepiga kokoto.
Kokoto ndo habari ya mjini, engo. Wataalamu wanakuambia engo.
Mi niliwahi kusikia interview ya Muba 5. Ni moja ya vinyozi wa muda mrefu sana, kanyoa wasanii wakubwa waliotoka nje na kuja hapa Dar es Salaam, wanakutana nao na
Yule jamaa alikuwa kwa kipindi cha mkasi.
Yule yule. Yule ni moja ya watu wanaopinga sana vinyozi wanaotumia kokoto kunyoa.
Yule bado yule najua, lakini sema kitu kinacho aendi na yani hayuko up to date.
Yule
Mimi mwenyewe nilimnyoa Dele Alli. Mchezaji wa Tottenham. Kipindi anafanya kazi Masaki. Kwa hiyo sema na mimi mwenyewe nimenyoa watu wengi sana. Sema sina tabia kujiproud tu.
Inabidi ujipe sasa hivi si promo.
Wewe umemnyoa Dele Alli?
Dele Alli alikuja nikamnyoa.
Alipokuja. Alikuja kutembea.
Unajua wasanii wengi wanakujaga Afrika. Sema wanakuja kisiri kwa ajili ya mambo yao. Alafu na mimi kipindi hicho nilikuwa sijamjua.
Nani alikupa mchongo kumnyoa Dele Alli?
Sasa ilikuwa hivi. Yule alikuja.
Yule mkwe wake Pep Guardiola yule.
Unajua wasanii wengi wanakuja Afrika. Zanzibar Na wachezaji ya.
Na wachezaji vile vile. Alipokuja nani alikupa mchongo?
Mimi nilikuwa kuna mwenzangu, unajua mimi mpira sio mpenzi sana. Lakini kuna mwenzangu ambaye kwa sababu alikuja na bodyguard watatu. Nakumbuka siku tunamnyoa alinipa $100.
Kitambo hicho.
Kitambo hicho. Na alikuwa yuko peace tu. Sema unajua way back ya watu ambao wako naye karibu na wanakuwa na Alinipa mchongo.
Nani alikupa mchongo?
Ilitokea tu kama Zari.
Alikuja saluni yeye.
Alikuja saluni kama yeye.
Siko Ushuani.
Maeneo alikuwa mnani Ushuani kule Masaki. Kwa hiyo unakuta wateja ni wengi wanakuja tofauti.
Na wewe ulimshtukia kama ni Dele Alli ama baada ya
Au baada.
Baada ya kumnyoa kuna mtu ndo akaja akanipa dokeza.
Akamwambia wewe umemnyoa star hapo dunia unajua.
Star. Na kuna mimi nilifundishwa toka mpaka leo hii sitasahau na bosi wangu. Vinyozi wengi wanachoharibu kazi. Unajua unapokuwa unamnyoa star au tajiri yoyote. Vitu ambavyo wanakosea vinyozi. Unaweza kwa kinyozi mzuri. Unajua kunyoa, unafanya kazi vizuri, sema kitu ambacho watu hawajui, mapepe na kuongea sana. Kinyozi hatakiwi. Unatakiwa na principle na kazi.
Kama mfano nani yule star ambaye kwa hapa Bongo anajulikana si Diamond. Sasa kama akiingia kazini ustaa wake anauacha nje. Wewe akiingia pale mchukulie kama mteja.
Mtu kawaida.
So ukifika pale unapagawa tena.
Unaanza kumuuliza maswali sijui sasa umekuwa mwandishi wa habari ndugu yangu.
Hivi kweli Zuchu ni Zuchu ama sio Zuchu?
Tunaanza kumuuliza stori za Zuchu za nini? Na kati kazi yako ndio hiyo professional yako.
Oe, ama vipi mchezaji akija kweli unamia Yanga na nini na nini?
Sasa itakiwi mnyoe mteja, kaa kimya.
Kaa kimya. Akikuongelesha mjibu, endelea. Yes.
Basi ile itakutengenezea CV.
Mimi pia ni mmoja wa watu ambao sipendi sana kwenda saluni nakuta kinyozi anaongea sana. Nishakutana nao sana.
Anaongea sana, inakera.
Na sirudi huwa. Kutaka kuona kwa TV hivi anaanza story sasa. Unaona hivi?
Alafu saa nyingine hata anajisahau kunyoa.
Ile itakiwi.
Anaona tu la nini yani kukunyoa.
Story nyingi, anapiga story kwanza na nini, ama yupo hapo hapo tu anazuga tu bana sasa ile kweli.
Acha. Unajua kwa nini nilimuuliza kinyozi mzuri ni upi? Kwa sababu shawahi kwenda saluni nanyolewa saa 1:30. Alafu nilivyotoka naona mbona tu yani.
Vile vile tu hamna tofauti.
Hey.
Kwa sababu ama story.
I don't know ni story ama ndo labda kuchukua muda mrefu ndo kunyoa vizuri.
Unajua watu wanachokosea vinyozi principle ya kazi na mapepe.
Pale pale kwenye principle.
Ukitulia mteja yoyote ukimnyoa, ukitulia kwenye kazi yako na ukijiamini, mteja unamnyoa vizuri na mteja akitoka pale anaridhika.
Kwa nini mtu anakuja na kwamba mimi nataka, yupo kwenye saluni, kwa mfano ameingia Nevada sijui wapi, nataka kinyozi yule. Kwa nini? Yaani mtu anakuja na pointi yule kinyozi yule.
Sasa hiyo swali zuri umeuliza. Swali linakujaje unajua kila mteja? Hata mimi mwenyewe mfano kama labda naweza nikaenda kuchukua pikipiki. Unaona? Pikipiki si wanakuwa wako wengi, bodaboda hao.
Boda boda.
Lakini bodaboda ambaye nimepatana naye bei na kwa nishamjua kwamba huyu anaendesha vizuri, ana control barabara, ana mapepe nini. Unaona? Kwa nakuwa nisha alafu na bei anakuwa kidogo kwa sawa, yeye anaelewa.
Anaelewa.
Sio mapepe, sio mtata. Lakini bodaboda wengine wanakuwa na tamaa, kwa ndo kama vinyozi. Kwa hiyo kinyozi wewe ukishajua huyu kinyozi anakunyoa vizuri. Unaelewa? Ana mapepe kwenye kazi. Kuna kinyozi wengine wanaomba, utakuta kinyozi anamuomba mteja hela. Anaanza yeye analalamika bwana shida hivi na hivi, bosi hatulipi.
Bana hapa bosi hatulipi.
Sasa ile inaharibu principle yako ya kazi.
Tutakuja kuzungumzia na afya yenu nyinyi, mnajikinga vipi na wale ambao mnawanyoa pale, maana ni nywele zile. Umeelewa? Pana magonjwa mengi tutazungumzia tu tena hapo kidogo baadaye.
Ni kweli, TB nini.
Wewe umeshanyoa mastaa kibao Bongo hapo kwa hiyo.
Yeah.
Wachezaji na wasanii.
Wengi tu nimewanyoa. Wengi tu.
Okay. Wakubwa kubwa.
Wengi tu wasanii kibao nimewanyoa.
Na hutaki kuwataja kwa sababu ya principal kazi.
Anawataja.
Principle za kazi. Wengi wachezaji mpira wengi.
Ambao wako tayari kuwataja unaweza kuwataja.
Naweza kuwataja wachezaji mpira.
Twende kazi.
Nimemnyoa huyo nani?
Dele Alli.
Dele Alli.
Dele Alli, afu kitu wengine wachezaji mpira nimenyoa Coastal Union. Huyo Victor Akpan, nilikuwa naye Coastal Union, nikaja nikama naye, nikaa naye nani ya Simba.
Yanga. Simba.
Simba alivyotoka Simba, Victor Akpan ni Nigeria, sio Mtanzania.
Hapana, sio Mgana?
Ni Nigeria. Na mimi nimewanyoa wengi wa Nigeria, na wachezaji wangu ambao
Okay.
Wanje.
nawanyoa nje wengi wa nje, sio wa Tanzania. Kwa hiyo nilivyotoka naye Coastal Union nikama naye nikamia naye Simba, ndo akaanza kuniletea watu. Akaleta Moses Phiri, Okra Magic.
Okay.
Walikuja ofisini, nikaenda kwa Singida, alivyotoka Coast nani Simba akaja akahamia EF. EF.
Akawa anakuletea watu.
Analetea watu ya.
Sasa twende kwenye kokoto. Mbona mnapenda sana kokoto? Kokoto ndo fashion sasa hivi. Yaani nywele umezipiga black fulani hivi.
Ya. Yani inakutakiwa uwe na muonekano kidogo. Ndio kidogo mtu anakuwa anajisikia fresh.
Nani alimpiga kokoto Baisal?
Baisa ile kokoto lake la kokoto lake la Baisa sio mchezo lile. Lile kwa mezingua.
Kwani kokoto ni hiyo
Black.
Black.
black ama vile vinywele vidogo vidogo ama ni nini?
Black.
Kokoto ni black.
Black.
Yeah. Sema black unajua wengi vijana tunakuja kwenye point moja kwenye black, black, unajua hata kwenye maharusi wengi wanalalamika. Vijana wengi, vinyozi wengi kupaka black wanakuwa hawajui kwa sababu black hawaipaki vizuri inavyotakiwa.
Inapitiliza.
Unaelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku mtu anakuwa anatia, anakuwa kichekesho kwenye harusi. Inakuwa kituko.
Kama masizi hivi mtu kapigiwa.
Kama mkaa yani.
Umeona ule mchizi mmoja ananyoa na engo fulani na rula kwanza. Na rula na nini baba.
Yule.
Ile noma.
Anapibia mpaka nje. Nyinyi hamna vituko, hamna kinyozi kwa vituko namna hiyo.
Si hatuna hivyo. Si vinyozi wote pale umenyoka, unapiga engo vizuri. Yaani mteja akija anapata huduma nzuri, na anazingatia.
Anazingatia
Mnyoo aina gani unapendwa sana? Style gani inapendwa sana na vijana?
Staili kama Jux hiyo watu wanaipenda.
Low cut fulani hivi.
Solo cutting. Staili kama kwangu mimi ya panki ya chini.
Jux anapiga low cut.
Panke chini.
Kama huyu Brother Mansion hapa.
Sasa hii pia watu wanaipenda kwa staili nyingi tofauti tofauti.
Yes, kama hivyo.
Style au tufanye hivi.
Staili hizi nzuri sana.
Na unaweza ukatoa kama hiyo.
Na unatoa vizuri, fade hizo unapiga vizuri.
Vipi dongo upara pia nauona?
Upara mzuri. Upara sasa ukipiga upara vizuri unapiga na smooth. Unakuwa unang'aa. Alafu kuna mafuta fulani ambayo unapaka.
Unawaka.
Ngozi unawaka. Kutoka hapo unanyoosha ndevu imekaa vizuri engo. Ndevu unaitafutia engo nzuri yani.
Ulijua
Inapigwa rule na nyoka. Hata mtu kuangalia hivi kupiga picha inaonekana vizuri.
Je, wale washua ambao umri umeenda lakini anapiga kokoto lao unasemaje?
Yes, anapendeza.
Fresh tu.
Sasa washua kama wale wanaonekana hiyo waonekane vijana zaidi. Umaridadi unaficha umaskini wanakwambia.
Na wanavyosema pia kokoto ina madhara ya kuwahi kuleta mvi. Yaani sasa ukiweka kokoto unazikaribisha mvi, yani zije kwa haraka. Kuna ukweli kwenye
Sasa swali lako hilo ni zuri uliongea. Kokoto iko hivi. Black ziko aina nyingi sana. Na kila black ina bei yake. Na kuna zingine hazifiki huko. Kuna black shampoo, kuna black nyingine ni beauty hivi na hivi.
Eshenchi za watu.
Sasa kuna baadhi ya kama nywele zako zina asili ya mvi utapata mvi.
Okay.
Unaelewa? Kama nywele zako hazina asili ya mvi utapata mvi. Kama magic ilivyo. Magic inaoneta mvi, lakini watu wengi hawajui. Kwa kuna mwingine anakwambia nina miaka 20 natumia magic lakini sina mvi hivyo. Lakini ina madhara, lakini watu wanaipenda.
Hii magic bado inatamba. Naona kama watu walichukulia madhara sana, kama waliogopa hivi watu.
Wanapiga sasa, kuna mwingine anapiga full, anapiga kichwani na ndevu.
Magic.
Anatoa vyote. Unajua magic inatoa ile vyote unajua.
Anatoa zote. Kila kitu.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Mimi kuna saluni nilienda na sio mara moja imetokea. Swala la kwanza unataka kunyoa, akikuvisha kile kinani kile apron nini, si utapiga black, yani kama anakulazimisha.
Apron.
Faida yenu iko kwenye black.
Sasa unajua mwingine anataka, kuna mwingine kunyoa anakuwa hajui. Kwa hiyo anafichia makosa kwenye black. Umeelewa? Ili afichie makosa kwenye, lakini sasa kinyozi za wazuri wale ambao unakuta mtu anakunyoa. Alafu akishamaliza kunyoa ndo anaweza kupaka black. Kwa hiyo mtu lazima kwanza upate muonekano mzuri ule wa engo.
Uonekane. Alafu black ndo ikufuate.
Ndio anakuja kufuata. Na black nyingi sana wengi wanakosea, wanapaka black nyingi, yani inakuwa nzito. Black inatakiwa paka nyepesi ili hata ukipiga picha, picha iwe na muonekano mzuri. Unaona shughuli?
Bana, tuzungumze bei ipi ni bei halisi ya kunyoa? Maana inatofautiana. Mwingine unaenda kunyoa dongo 10,000, mwingine hata 20,000.
15,000,
Inategemea na saluni. Watu wanaenda hadi 50,000 kunyoa tu hapo, hajaenda sio kusafishwa na nini na nini. Yaani namna zile bei elekezi ama mnamuona tu huyu inabidi tumpige. Maana saa nyingine unaenda saluni unaona wanakonyezana. Yaani unaona kabisa hao wamekonyezana. Unajua hapa leo napigwa hapa leo. Yaani hapa mbona kama sielewi. Alafu unaenda na unaoshwa, tukuoshe, unaoshwa piga bei 40,000.
Na hiyo mimi
Mbona kama hii 10,000 ningefanya jambo. Hiyo mbona 5,000 ningepiga jambo.
Hiyo kitu imenifunza kwamba niulize bei kabla sijakaa kunyolewa.
Hata mimi nimekuta, nataka niulize swali moja. Umenifurahisha kitu kimoja. Kuna mteja siku alikuja ofisini nikamnyoa, akanambia kwenye save kaandika kinyozi 50,000. Sasa nikauliza kwa nini umeandika hivyo? Kaandika kinyozi 50,000. Yaani namba ya simu kaandika hivyo.
Aseme
Kinyozi 50,000 kamsave hivyo. Nikamwambia ndugu yangu, alafu alikuja usiku. Kwa nini umeandika hivyo? Akaniambia mwanangu, siku ya kwanza natoka mkoani nakuja kunyoa hapa. Nikanyoa na kinyozi, akaniambia nimenyoa vizuri. Nilivyoingia ndani kule bi imekuja 50,000 na mimi nilikuja na 20,000, ikabidi nitoe hela yangu ya ziada. Kuja si.
Mbona hamna bei elekezi yani kabisa yani?
Sasa bei elekezi.
Na mnatofautiana sana yani.
Sasa unajua saluni zinatofautiana na quality. Ni kama unavyonunua nguo Mlimani City, unavyonunua Kariakoo tofauti. Umeelewa? Kwa hivyo, kwa ubora wake na bei inapanda kutokana na ile huduma unayoipata na jinsi unavyopata service. Ya kitu.
Unajua maana hiyo service sielewi ni service gani. Kwa sababu unakuta
Sasa
Wale wadada wanavyokufanyia.
labda kuna viti tu ambavyo sangia hata vikusaidia. Yaani huo uzuri ni wa saluni, lakini sio uzuri wa huduma.
Wewe iguze.
Alafu bado kwa sababu umegharamia saluni yako, umeweka mavifaa, umeweka mziki mkali na nini na nini nje, mapicha picha.
AC kiyoyozi.
Yes. Alafu huduma mbovu bado unanipiga bei kubwa, inakuwaje?
Sasa swali linakuja hivi. Ukitaka saluni iwe nzuri na ubora inategemea unavyotaka wewe. Saluni ukiwa na mtaji wa 50,000 nani milioni 5, labda ukitoa na flame unapata saluni ya milioni 5.
Ukitaka saluni ya milioni 50 unatengeneza. Kwa hiyo inategemea na wateja unawapata. Na inategemea location yako iko wapi. Kwa hiyo mfano kama ukitengeneza saluni nzuri kubwa ina gharama ya milioni 50, kwa wateja wako watakuja kwa bei ile ile. Ukimwambia mteja kunyoa kichwa na ndevu 50,000, mteja anatoa. Kama pale BM ilikuwa premium kunyoa kichwa na ndevu 50,000, mteja anatoa. Na je, anatoa kivipi? Kuna huduma ambayo anaipata. Akinyolewa, akishamaliza kunyolewa akiwa anaoshwa, ile sink linafanya massage ya mgongo. Akikaa kwenye sink anafanya massage ya mgongo. Pale pale mteja kuna huduma za extra, aidha anaweza kapata pipi kwenye, sikiliza basi.
Pipi hata nene starch zipo.
Hii kuna pipi, kuna kahawa, kuna chai.
Bibi kaja hata kwa nene starch zipo
Kuna kahawa, kuna soda, kuna maji. Umeelewa? Kuna kahawa, kuna soda, kuna maji. Kuna huduma za extra ambazo anapata lakini zinakuwa ni bure.
Hicho kuna chumba ama kuna chumba?
Unaona, waiting lounge.
Sababu
Sasa hizo huduma ni nzuri ambazo zinasaidia mteja kuweza kurelax aidha kupata huduma nzuri.
Oh, watu wa saluni bwana. Oh, nene pia kaika pipi.
Kitambo ziko pale. Unaona ile promo yake inapita ile pipi hapo ziko kwenye kigorofa unachagua pipi, biskuti na nini.
Unakula pipi unasikilizia.
Unajua biashara akili tu, yani usitumie nguvu.
Creativity, ubunifu.
Sasa wewe mwenyewe jifanye ndio mteja.
Unatakiwa utumie akili.
Ungekubali kulipa hela ambayo analipa mteja? Yaani kabisa unaona huyu jamaa tu 50,000. Wewe unasema hivi mimi kweli ningeweza mimi? Kwa kunyolewa tu namba mshikaji wako tageto angekupiga tu pala fresh.
Sasa swali linakujaje? Inategemea na mfuko wako. Alafu ya pili unaangalia. Unajua milango ndio inaogopesha watu. Milango sasa hivi imebadilika, milango mingi sana mizito ile.
Aluminium.
Acha ile kuna milango kama hii hapa. Ile mizito ambayo watu wameweka. Ile ndio inatisha watu. Kwa hiyo mtu akiingia
Oya, kumbe ndio anapima kwanza mlango uzito wake. Huu ndio uzito wa bei.
Brandi, watu wa mabrand.
Unaona mzito hasingi.
akiona kiyoyozi kikali, anaogopa. Kwa hiyo unakuta mtu akiingia saluni inabidi aulize bwana bei kunyoa, kama si pale kunyoa na kichwa na black ni 15,000. Unaona?
Kumbe hela elekezi kabisa, bei elekezi.
Kwa hiyo baadhi. Kwa hiyo kuna wengine
Hiyo sasa umeona show umepiga hiyo elekezi. Kuna mtu anasikiliza show. Anasema, "Hii kunyoa 15,000 yani kichwa."
Ananjilinji.
Yani agiza wakati hapa buku jelo la nyoa fresh.
Ananyoa 200 300.
unaona? Lakini kuna mwingine anaweza akaenda saluni nyingine akamwambia kunyoa 5,000 na black. Kwa hiyo saluni zinatofautiana na jinsi utakavyo brand. Lakini kuna wengine wananyoa 20,000 na black hivyo.
Vipi vinyozi wa kike nao wameongezeka? Kinyozi wa kike, achana wanawake wale wanaotoa huduma nyinginezo za
Vinyozi wa kike,
Kinyozi kama kinyozi.
kuscrub sijui ni kinyozi kama kinyozi.
Vinyozi wa kike kwa hapa da sio wengi.
Mimi namjua mmoja tu.
Sio wengi kabisa.
Sio wengi sana.
Wengi sio wengi.
Lakini kuna fursa hii.
Fursa hiyo ni nzuri, ni idea nzuri sana, lakini sasa mpaka wajitokeze kwa wingi. Kwa sababu wengi wanakuwa wanaogopa. Unajua ile kazi si mpaka atokee mtu akufundishe. Akitokea mtu akufundisha ukiipenda basi unakuwa kinyozi mzuri.
Cha kushangaza kabla hujazungumza ni kwamba wanaume wengi wanafanya kazi za kike saluni.
Ya.
Wengi kuliko wanawake kufanya kazi za kiume saluni ya kiume.
Yes, ni kweli unachokisema kweli. Nene pana wanaume pale.
Nene Starch yuko mmoja. Wakongo nao ndo biashara yao sasa.
Ya, na wanajua sana.
Wakongo ni mafundi kinoma.
Wanajua sana.
Bana, twende kwenye huduma nyinginezo. Ile ukiacha mbali bei ile, amekuingiza kwenye kachumba pap, anaenda kukufanyia scrub na nini na nini.
Ya.
Zile ni hela zao wale ama ni hela za ofisi?
Zile ni hela za ofisi ambazo zinaongezwa kwa ajili ya kupata kulipia hesabu.
Na wale mnawalipaje?
Wale tunalipa kwa siku.
Sasa mbona wengine ndio hiyo wanaenda pale bili sio pale reception.
Na kila huduma
Maana kuna nyingine hazina reception, nyingine zina reception. Bana shilingi ngapi namalizana kabisa. Lakini mpaka utoke huko. Na unakuta kakuacha pale unajifutafuta yeye kaenda kushata kuongea saluni huyo boy au mpige 40. Umeelewa bana? Afu boss wenyewe mnamtia 20,000, 20 yenu. Pale unajua kuna uaminifu fulani saluni unapungua. Hivi mmeshtukia swala? Wale wadada ambao wanafanya kazi na
Sasa
Kwa sababu mteja akwambie.
hizo huduma. Yaani kuna uaminifu fulani unapungua saluni. Na unaona kabisa nimeenda saluni hii kwa huduma hii nimelipa kiasi fulani. Nimeenda saluni hii kwa huduma hii nimelipa sehemu fulani. Yaani sijui kama mnazungumza hilo swala. Mnalifahamu kwamba mnatofautiana sana yani.
Sasa mimi nimekuelewa. Ndio maana nakwambia kila huduma kila saluni inatofautiana huduma na bei. Inategemea jinsi ulivyoweka ubora wake, jinsi ulivyotengeneza thamani ya saluni na ubora wake. Na unaweza kana saluni nzuri lakini vinyozi wakawa wabovu. Unaona eh? Saluni kaa nzuri ya gharama lakini vinyozi yani na muonekano lakini vinyozi hawajui kunyoa hivyo.
Muonekano.
Kwa hiyo hii pia hiyo ipo. Lakini unaweza kana saluni ya kawaida lakini na vinyozi wazuri.
Lakini watu wanaibiwa.
Watu kupigwa wanapigwa, inategemea. Yaani kunategemea na tena sana wanaopigwa sana sana ni madada. Madada ndio wanakuwa wajanja wajanja kwa sababu yeye wale wanakuwa wajanja kwenye extra.
Yeye anakuja anakuambia bwana huyo atatoa 50.
Kwenye extra hiyo huduma ya ziada.
Na je, zile huduma za ziada nyingine huwa zinafanyika za ziada zaidi?
Mfano kama zipo.
Expert hujaelewa?
Zipo.
Zinafanyika?
Kweli?
Kama kawaida.
Pale pale saluni.
Inategemea sasa, lakini sehemu nyingine hawafanyi.
Au baada ya hapo ndo mnapeana namba na nini mnaenda kumaliza juu kwa juu.
Yaani baada hapo mnapeana namba, mnamalizana juu kwa juu, lakini kama kwa saluni zetu tunaambiwa hamna.
Alafu wale madada huwa wana tabia moja ya kushobokea wateja wenye hela.
Hiyo ni
Wanawajua
Yaani
kawaida, wanajua.
wananusa.
unaweza kuwa watatu wewe alafu mwanako una 15,000 yako, wanawajua.
Wanajua. Wanajua kwa sababu mwanamke tunajua kwenye hela mwanamke anakuwa ana kama kismart.
Alafu wana time na wewe.
Kwa hiyo anajua huyu ana upepo.
Na saa nyingine kwa nini mnaikaga pisi kali sana?
Sasa ile
Sababu ili uende.
Biashara
biashara ya matangazo of course.
Oya mjini hapa sikiliza stori za saluni hizo man. Hakuna umbea sana kwa wanaume.
Hamna. Hamna umbea.
Ni mpira tu na nini na nini.
Mpira nini?
Na kuna washikaji wanakujaga tu kuangalia TV na nini wenyewe na nini.
Dakika mbili tu. Hiyo mnawatimua hiyo.
Hiyo tunatoaga kwa sababu wale kidogo wanakuwa wanajaza upepo.
Inajaza upepo.
Zile picha zile mastaa wa mbele tu. Wabongo mbona mwekagi? Unamuona PDD na nini, afu mpaka leo PDD na mnyo wake ule ule.
Na Luda Chris,
Lazima PDD utamuona tu. Neli hivi na nini yeye.
Yaani picha wale si ndio wanaojua zaidi, kwa hiyo ndio maana lazima tuwatumie. Kwa sababu wale ni creative, wanajua zaidi. Kwa hiyo lazima wale wanapendeza wakinyoa.
Na wanapendeza wakinyoa.
Wale mafundi. Wale mafundi.
Na kuna watu
Mbona mweki mastaa wa Bongo? Yaani mastaa wa Bongo wachache sana, picha mbili tatu, lakini nyingi ni wa mastaa wa nje, wachezaji na nini.
Sasa star Bongo wachache. Nje. Kwa hiyo unajua na mwenyewe na Mungu akinijalia na project moja nataka niandae ya saluni ambayo inakuwa tofauti kabisa na sehemu nyingine.
Okay.
Project hiyo utaifanyia hapa hapa afu inakuwa endelevu.
Kila laheri.
Basi Mungu akubariki sana.
Hiyo project itakuwa hatari sana.
Na sababu gani ilimtoa J4 Nevada?
J4 Nevada. Si unajua tena masuala ya kazi. Unajua kila binadamu kuna kuwa na fitna kwenye kazi nini na nini, hiyo inakuwepo. Lakini kijana
J4 yupi yule?
Kinyozi anamnyoa Jux.
J4
Sasa alikuwa Jux anakuja Nevada ananyoa na tukaijua Nevada na nini.
Ya.
Baadaye sasa akajitafuta yuko Lego.
Au kajipata akatengeneza kwake.
Ajipata naye ana ofisi yake sasa hivi J4 baba iko Kamanyola pale anapiga kazi fresh.
Fresh tu.
Kiroho safi au kuna namna
Haikuwa safi. Alafu kijana hata jana tuko naye msikitini Ijumaa. Ijumaa alikuja tuko naye pale msikitini safi kabisa.
Twende kwenye usafi pale. Ile ni ngozi ile. Mnazingatia vipi usafi na kujilinda hata kwa nyinyi wenyewe vile vile?
Ese swala masuala ya usafi.
Maana unajiuliza huyu dada kweli kanawa kweli? Anakuja na kufanyia subscribe lakini unaona kama unahisi mbona katoka kwa yule moja kwa moja kaja kwangu.
Sanitizer.
Yaani yes hizo.
Sasa pale kunakuwa na mafuta ambayo mnatumia. Hayo mafuta yanasaidia kwa ajili ya kuua bakteria. Mnakuwa mnapaka, yanakuwepo, tajia anakuwa ananunua yale.
Kama sanitizer hivi.
Kama sanitizer anakuwa ananunua anaweka pale. Alafu vile vile pia kila baada ya wiki tunakaa vikao kwa ajili ya kujua jinsi gani ya kuboresha huduma ya biashara. Kwa hiyo tunajaribu kukaa na wafanyakazi, tunaangalia je, kuna changamoto gani ambayo imetokea, tunairekebisha hivyo.
Nyinyi mnavaa mask sometimes.
Maski tunavaaga, maski tunavaa gloves.
Hivi vichwa vya watu wengine vinatisha sana.
Inatisha.
Na mnakuwa na siri yenu hiyo.
Kama cha upete unafikiri ni
Mbona utachia kina kichwa wengine mnanyoa na kina mabonde hatari.
Upete ni shida.
Hiyo kawaida.
Saluni kunyolewa na usingizi vipi? Inaendaje? Mbona wewe ukienda pale unapiga sana usingizi?
Inaenda. Unajua ile si huduma ya kurelax. Kwa hiyo mwingine mtu kutoka choka akija pale.
kaupepo feni.
Ndio ile mtu anashtukia unaamka, bwana mbona umeninyoa hivi tena inakuwaje bibi sikutaka hivi eh?
Hiyo ipo. Ipo pia, lakini ukiwa makini mteja unamnyoa vizuri. Lakini huduma ya kusinzia ni kawaida. Wengi toka mtu ananyolewa mpaka analala.
Lawama mnapata mtu anakuja umeninyoa vibaya.
Hiyo ipo sana. Inatokeaga.
Sasa mnafanyaje?
Hela nywele hamwezi kumrudishia.
Huwezi kurudisha nywele, lakini cha msingi ni kumwomba msamaha na kujaribu
Ehe, swali la msingi kabisa. Na zile nywele mnazipeleka wapi?
Hizo bwana zile zinakuja kuchukulia manispaa.
Mnauza?
Wanakuja kuchukua, kuna sehemu ndo sijajua, lakini
Wanaenda kutengeneza nini manispaa? Anyia mwaulizi manispaa nywele mnapeleka wapi?
hatuulizaje, lakini manispaa.
Aweza kwa manispaa nao wanaenda kuuza. Tupate 10% hiyo ushuru huyo.
Na
Kwa sababu nasikia si mbolea hapa wanatengenezaga.
Mbolea.
ya nini?
Sijajua mbolea, lakini wanatengenezaga mbolea.
Alishakuja mdau mmoja kutangaza pesa nyingi sana akihitaji nywele za mtu fulani kwa sababu ndo saluni ananyolea.
Nyie mshauza nywele za watu?
Si hatujapata changamoto hatujapata changamoto hiyo bado, lakini
Mambo ya DNA manini nini hayo, oh hii nywele. Au mtu kwenda kumloga mtu kuchukua nywele, hamjaifanya hivyo?
sasa nywele si zinachanganyika.
Yaani mtu special anajua kabisa kisha nataka hizo nywele.
Sasa si wewe unamhifadhia, si anakuambia kuna mtu fulani anakuja kunyoa hapa. Basi zile nywele zake wewe niekee kidogo tu.
Hiyo bado hatujapata.
Basi.
Hatujapata changamoto hiyo.
Mzee wangu.
Nevada Barber Shop.
Oya.
Mimi lazima niwe nakuja pale mwanangu.
Haina, karibu sana mwanangu.
Mteja wenu mpya mtanipata.
Karibu sana. Expert nipo hapo.
Expert Daddy.
Daddy Expert.
Instagram unajitaje?
Hivyo hivyo Daddy Expert.
Daddy Expert.
Ama ukicheki Nevada tu ndio unakutana na Daddy.
Daddy Expert.
Ni saa 24.
Tunafunga. Yaani saa 7 inategemea saa 8 inategemea na wateja.
Na weekend ndo wateja wengi.
Weekend wateja wengi.
Wakushato wanasema.
Wakushato.
Wateja wengi. Ungetamani umnyoe nani? Unamsubiria kwa hamu sana.
Kwa nje au kwa Tanzania?
Yoyote yule mkubwa wapo.
Bongo.
Kwa Bongo. Bongo natamani mnyoe huyo msanii wetu ana week sasa hivi.
Nani?
Diamond.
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 Yeah.
Nataka kutoa rasta upige upara.
Vile vile.
Unacheza engo tu.
Vipi siku ikikukosea ukimnyoa upara Diamond inakuwaje? Kile kichwa kitafaa?
Itawezekana.
Kuna
Harmonize anafaa upara, kichwa chake duara fulani hivi.
Harmonize anapenda kuweka rangi, unamweka rangi tu.
Bleach.
Unatengeneza engo vizuri, bango linakaa vizuri, taa zinawaka.
Kinyozi wa msanii gani unaona anazingua kabisa mpatie? Kinyozi wa msanii gani? Sababu kuna msanii pia nishasikia wa kinyozi wake huyo anamzingua, ni kwa saluni nanyoa.
Kinyozi ambaye anamzingua yupi?
Yaani kinyozi wa msanii gani? Yaani kinyozi anayemnyoa msanii gani anazingua na anamkosea yule msanii?
Vinyozi wapo wengine ambao wanawanyoa vibaya wasanii, lakini sema ndio hivyo, huwezi kuwataja majina.
Mtaje msanii basi.
Kama Harmonize yupo kinyozi kashamkosea.
Aya, huyo nilisikia kinyozi anamnyoa huyo jamaa anazingua sana kama anatusikia na kwaje bana.
Mbona hata Diamond pia ishamtokeaga, ashanyolewaga vibaya akapostiwa. Engo zimekaa vipande.
Okay.
Kwa hiyo inatokeaga.
Bana basi poa bana. Tunashukuru sana. Mungu akubariki mzee wangu. Kila la heri kwa kazi zako na nini.
Nashukuru sana. Au sio?
Pamoja sana mzee wangu.
Nashukuru sana pamoja.
Okay.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.